Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na alichokisema meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Hapa tukienda kumwongelea ndugu Haji Sunday Manara aka Bugatti kuhusiana na kocha wa klabu ya soka ya Simba kuondoka nchini Tanzania na kurejea nchini kwao Brazil. Ikumbukwe katika siku za karibuni tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba kupitia uongozi wao kutoka kwa meneja habari Ahmed Ali waliweza kuthibitisha kwamba Robertinho Oliveira ameweza kuondoka nchini Tanzania na kurejea nchini kwao Brazil, ikiwa tu amehudumu ndani ya Simba kwa siku chache, na tumeshuhudia ameweza kukiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika michezo miwili ya ligi kuu ya NBC. Sasa mara baada ya kocha huyu kuondoka, kitendo hiko kiliweza kuibua maswali mengi na watu kujiuliza kwa nini kocha huyu aondoke mapema yote. Sasa kwa upande mwingine Simba hao tamko ambalo aliweza kulitoa ni kuhusiana na kocha huyu kwamba taarifa za ndani ni kwamba aliweza kupata msiba, kwa hiyo kitendo cha kupata msiba hakushiriki katika msiba huo. Kwa sasa ameweza kwenda kuhudhuru msiba huo ambao hakushiriki. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba waliweza kutoa majibu, lakini kupitia Haji Sunday Manara ameweza kuja na majibu tofauti kuhusiana na kitendo cha kocha Robertinho Oliveira kuondoka katika nchi ya Tanzania na kurudi nchini kwao Brazil. Manara ameweza kuposti picha ikimwonyesha Robertinho Oliveira, kisha kwa juu kuna maneno yameandikwa hivi: kuna wakati waliniletea jinsi za Mgunda nizifue, nilivyokataa wakawaita Mzamiru na Onyango wanipige. Alafu kwa chini Manara akamalizia hivi, hii nchi no stress wala, akaandika hivi, kwa hiyo ndiyo sababu ya kuondoka kwa Mario Zagallo. Huyo ni Haji Sunday Manara akiuliza kwamba sababu za kocha huyu kuondoka ni kwamba alikuwa akipelekewa jinsi za Juma Mgunda, lakini za ndani kabisa ndio hivyo, Simba ameweza kutoa tamko kwamba kocha huyu ameondoka kutokana na kwamba alipata msiba na kushiriki katika msiba huo. Kwa hiyo kwa sasa ameenda kuhudhuru msiba ambao hakushiriki. Lakini za ndani kabisa ni kwamba klabu ya soka inayoshiriki ligi kuu ya nchini Misri Al Masry wameweza kuvutiwa na kocha huyu. Kwa sasa wanahitaji kumsaini kocha huyu Robertinho Oliveira ambaye alifanya mambo makubwa akiwa na kikosi cha timu ya soka ya Vipers ya nchini Uganda. Na ikumbukwe kocha huyu aliweza kusaini mkataba wa miaka 2 kuiweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na za ndani kabisa kutoka kwa wekundu wa Msimbazi, taarifa zinadai kwamba kocha huyu atarejea nchini Tanzania tarehe 31 ya mwezi wa kwanza 2023. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo wa kirafiki wa Simba Sports Club dhidi ya Al Hilal atakwepo, na bila kusahau mchezo wa ligi kuu ya NBC Simba dhidi ya Singida Big Stars kocha huyu atakwepo. Kwa hiyo za ndani kabisa ndio hivyo, kocha huyu atarejea nchini Tanzania. Lakini ndio hivyo, Haji Sunday Manara ameweza kulipua na kusema kwamba kocha huyu ameondoka nchini Tanzania kwa sababu walimletea jinsi za Mgunda azifue, lakini alivyokataa Mzamiru na Onyango wakampiga. Lakini hii ni Manara ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. E bwana, kama ni mwanamsimbazi una nchi ya kuliongelea hiki ambacho ameweza kukisema Haji Sunday Manara kuhusiana na kocha Robertinho Oliveira kuondoka katika nchi ya Tanzania na kurejea nchini kwao Brazil. Lakini ndio hivyo, Simba wanakuambia atarejea kocha huyu. Nenda neno la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.